Kujitambua sehemu ya tatu. Leo tutazungumzia jinsi gani unaweza kuepuka mihemko hasi. Utafanya yafuatayo: kuomba, kufunga na kusoma neno la Mungu, kujua jinsi ya kutawala mwili wako, Thesalonike wa kwanza 4:4 hadi 5. Epuka kufanya jambo lolote unapogundua kuwa umepatwa na mihemko ya hasira, Mithali 16:32. Fanya kwa bidii mazoezi ya viungo, uwe na ratiba inayoeleweka. Epuka kukaa katika maeneo yenye vishawishi vibaya, kwa mfano katika kumbi za starehe, Mithali 21:17. Uwe mlinzi wa milango yako ya fahamu, Mithali 4:29 na Mithali 19:19. Jihadhari na mashinikizo rika, Mithali 1:10. Chagua programu zinazojenga unapoangalia TV au internet. Chagua vitabu au magazeti ya kusoma. Chagua marafiki wenye hekima. Jishughulishe na kazi za kanisa, mfano kuimba, kuhubiri, kuwa katika chama au idara. Mhemko unaosumbua na kuangusha vijana wengi, hata walio ndani ya kanisa, hata msikitini, ni mhemko unaosukumwa na tamaa ya mwili, Yakobo 2:14 hadi 15. Mwili una tabia gani? Una tabia ya kutotii sheria za Mungu. Unatamani vile vinavyoonekana hata kama vinapingana na neno la Mungu. Umetawaliwa na hisia za kufanya ngono. Umejaa kiburi, kujiona na kujisifu. Umejaa wivu na kutopenda maendeleo ya wengine. Umejaa uongo na masengenyo. Umejaa dharau na matukano. Hivyo ndivyo virusi vinavyoufisha mwili. Endelea kunifuatilia katika sehemu ya 4. Imeandaliwa na Ezekia Mtia Moyo. Follow me Instagram, official Mtia Moyo. Karibu sana.